Hivi unaelewa kwamba maamuzi magumu muda mwingine huleta heshima? Usiangalie kwamba nitapitia yepi baada ya maamuzi haya. Kuna muda maamuzi magumu yanaweza yakakuletea heshima katika maisha yako ya mbele. Unaweza usione kwa haraka sana, lakini usiwe mtumwa sehemu kwa wakati wote, na usiwe mnyonge pahali. Jiondoshe katika idhilali unazopitia, jipange katika maisha yako, na maamuzi hayo utakayoyafanya kwa kuamini kwamba hichi ninachokifanya, naamini kwamba nitatusua kwenye maisha yangu, ama nitafanikiwa kwenye maisha yangu, au nitakuwa mbali katika kudhalilishwa kwangu. Unapokuwa mbali katika kudhalilishwa katika kipindi kile, hata kama utapitia maisha magumu sana, kwa sababu labda anayekudhalilisha ni mtu ambaye unahisi ameyahendo maisha yako, anaangalia kula kwako, anaangalia kuvaa kwako, anaangalia kulala kwako, lakini elewa kwamba riziki ni ya kwako, inapitia kwake tu. Mungu anakuwa anaipitisha kwake ili akupe wewe, na utakapoamua kujiondoa katika mateso yake, unaweza ukasumbuka katika muda mfupi wa maisha yako, lakini baada ya hapo utatusua kwenye maisha yako. Baada ya hapo utaishi maisha mazuri, hasa utakazopitia katika kipindi ambacho umejiondosha kwa huyo mtu au hiyo sehemu. Basi elewa kwamba ni mafunzo unayofundishwa. Baadaye baraka zikianza kuja, ujue uziheshimu vipi, lakini pia uishi vipi katika baraka ambazo umepatiwa katika muda huo. Usiaogope maamuzi magumu ambayo yanakuja katika fikra yako, yape nafasi kuyapima tu athari yake, lakini pia na uzuri wake. Lakini pia kuna muda kila akipita kwenye kichwa chako maamuzi hayo yakubalie, yape nafasi ya kuyafanya, na Mungu atakuneemesha katika maisha yako yajayo.